Kwa mwendo ambao ngoma ya Komasava kwake Diamond Platnumz inaenda nao, nafikiri itakuja kufanya mengi makubwa sana kwa maana ya kupata hata tuzo kubwa baadaye, kwa sababu wimbo huu hauna muda mrefu sana toka umetoka, lakini umeshaona reaction yake namna ambavyo umekuwa na impact kubwa duniani. Wiki hii tumeshuhudia Chris Brown akifanya challenge ya ngoma hii, challenge ambayo imekuwa popular sio tu Tanzania, East Africa na Afrika kiujumla. So nafikiri kwa mwendo huu kuna dalili njema ya kwamba pengine Komasava ikaleta zile tuzo ambazo labda tulikuwa hatuzidhani ama kuingia kwenye charts kubwa duniani ambazo ilikuwa sio rahisi sana kwa ngoma za kibongo kuweza kupenya. Kumbuka kwa miaka hii ya karibuni ngoma kibao kutoka Afrika zimefanya vizuri ama zimetengenezwa ambazo zikawa hits kubwa duniani. Kama unakumbuka vizuri, Essence ya kwake Wizkid akimshirikisha Tems, miongoni mwa ngoma kali na kubwa sana duniani. Mbaya ni kwamba haikuweza kushinda Grammy, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Nakumbuka hata Kanye West alisema kwamba Wizkid alistahili kushinda tuzo ya Grammy. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wasanii wa Afrika kama wana uwezo wa kutengeneza ngoma kubwa zinaweza kuwa na impact kubwa vile vile duniani na watu wakazielewa na kuzipokea. Kumbuka pia mwaka 2022 Burna Boy alikuja na Last Last, bonge moja ya ngoma. Davido naye mwaka 2023 kwa maana ya mwaka jana akaja na Unavailable akimshirikisha Musa Keys kutoka South Africa. Unavailable ni miongoni mwa hits ambazo zimezalishwa Afrika na msanii wa Afrika na zikawa global hits ama zimefanya vizuri duniani. Tyla pia kutoka South Africa na ngoma yake Water ambayo imetoka mwaka jana mwaka 2023, hii imeshinda mpaka tuzo ya Grammy. Kwa hiyo you can see kwamba Diamond pia na Komasava ambayo hii imetoka mwaka huu 2024 na ndo kwanza tuko mwezi huu wa 6 kuelekea wa 7, bado mwaka hatujaumaliza, mambo yameshaanza kuwa hivi. Nafikiri inaleta picha kwamba pengine hii ngoma ikaja kushangaza baadaye, hata kama haitabeba tuzo kubwa, basi kuingia kwenye charts kubwa ambazo labda hatulikuwa hatuzidhania ama kuzitarajia. Lakini tunatamani kuona kwamba kwa nguvu hii ya Komasava na moto huu kama ukiendelea, maybe hata kuwa nominated tu kwenye matuzo makubwa kama Grammy ni kitu ambacho nafikiri mashabiki wengi wa muziki tunatamani kuona kinatokea. And kwa kasi hii ambayo so far Komasava inaenda nayo, nafikiri haya ni mawazo ambayo yanaweza kawa na kujia kwamba yawezekana ngoma hii ikaja kuwa nominated kwenye tuzo kubwa, kwa sababu tayari ishaingia kwenye record ya hits ambazo zimezalishwa Afrika na zikafanya vizuri duniani kote. Nchi nyingi sasa hivi ngoma hii ina trend. Umeshaona challenges kwenye mataifa mbalimbali, Italy, Ufaransa, huko Hispania, Marekani, Canada na manchi kibao kabisa ambayo labda usingetegemea kuona yanafanya ama kujiengage na mziki wa Tanzania. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie unaota ndoto gani kuhusiana na Komasava. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and